Zaidi ya shilingi milioni 400 zimetumiwa na kampuni ya uendeshaji wa mabasi ya mwendo wa haraka kwa matengenezo baada ya mabasi yake kuharibika wakati wa mvua zilizonyesha na kusababisha maji kujaa eneo la maegesho ya mabasi hayo Jangwani, Dar es Salaam. Naibu Waziri wa TAMISEMI Josephat Kandege ametembelea eneo hilo na kutaka ichukuliwe tahadhari, ikiwa ni pamoja na wao kusafisha mito ya maji iweze kupita katika mkondo wake. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Pembeni yangu basi ni mabasi ya mwendo wa haraka ambayo yako katika yadi hii ya Jangwani yanayoendelea na ukarabati wake baada ya mvua zile ambazo zilinyesha na kuharibu magari ambayo yametajwa ni 28 na kugharimu zaidi ya milioni 400 kwa hivi sasa, na wamehakikishia kwamba wananchi ifikapo kesho mabasi hayo yote yatarudi katika usawa wake wa kubeba abiria kama kawaida katika safari za kawaida katika barabara ya Morogoro pamoja na ile kuelekea kule Morocco. Hasara ambayo ilimlazimu waziri wa TAMISEMI kuwataka kuhamisha mabasi hayo na kuyapeleka katika kituo cha gerezani kwa usalama zaidi. Mabasi hayo yalileta adha kwa abiria kwa ukosefu wa usafiri wa uhakika.
Ni gari moja ni takriban milioni 9. Jumla ni magari 28 ambayo yanahitaji kubadilisha hicho kifaa, lakini yale magari yote yaliyokuwa hapa yale 46 tumemwaga oil, sawa, na kubadilisha filters just as a precaution, lakini kwa hiyo total cost inaweza ikawa kwenye milioni 400 500. Consignment ya kwanza ilikuwa inatoka Dubai, tumeshaipata na tumesha install, lakini kuna consignment ambayo ni products nyingi zinatoka Ujerumani. Hizi product ulichokiona kifaa kilichoharibika kinatoka Voice Ujerumani, na kilifika tangia Jumatano wiki, Ijumaa last week, na kwa sababu ya process za customs na TRA ndo leo ndo tutakipata.
Lakini naibu waziri anaona licha ya kukamilika kwa matengenezo, ila tahadhari zaidi zinatakiwa ili kukabiliana na athari kama hiyo.
Na bahati nzuri tulikuwa tumepata utabiri kutoka taasisi husika kwamba mwaka huu tunatarajia mvua nyingi, kiasi kwamba hata wenzetu wa UDART walitakiwa wajue kwamba kwa mvua ambazo zimetabiriwa mwaka huu na wao walitakiwa wawe wamechukua precaution. Unaweza ukasema labda hawakutarajia kwamba kitakuwa kiasi kingi hicho, lakini hicho ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo ni fundisho kwa wengine wote ambao wanaishi mabondeni, kwa sababu nyie ni mashuhuda, mnaona jinsi palivyotengenezwa uzuri, lakini namna ambavyo maji ukishayanyima sehemu ya kupita yatatafuta tu, kwamba pamoja na kwamba ni karakana, lakini wakipata taarifa kutoka katika vyombo husika kwamba mwaka huu tunatarajia mvua nyingi, na wao wawe aware kwamba hata hivi vifaa ambavyo vinaweza vikaharibika wawe tayari kuviondoa.
Mbali na uhamishwaji wa mabasi hayo, lakini pia TAMISEMI imeahidi kushirikiana na Wizara ya Mazingira kusafisha mto Msimbazi ili kuepuka madhara yatokanayo na mvua kubwa, huku akikiri kuwa eneo hilo kuwa na changamoto ya mafuriko na wanajipanga zaidi kwa hatua nyingine. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.